Inspector General of Police David Kimaiyo has appealed to the legislature to amend an array of laws that will see serious crimes suspects denied the bail option after being prosecuted of crimes. Now, Kimaiyo, who was speaking in Murang'a County, where a number of kidnappings have been reported in the recent past, said that many criminals have found their way back to society as their families can afford to pay bail. He urged members of parliament to address the issue as according to the constitution, all offenses could be granted bail. The security chief said with the rising insecurity and especially kidnapping cases in the county and around the country, the police force needed backing of the law to conduct its duties effectively. CID Director Ndegwa Muhoro, who had also accompanied the IG, asked the public to give information to the police on planned crimes and criminals to allow for speedy arrests.
Mtu na kuweka yeye kama ile tunaitanga kama ni slave wake au mtumwa wake, mama mzee, shosho, mtoto mdogo, mtu wa katikati wa umri ameshikwa mateka na amefanywa kama mtumwa ya yule mtu amemshika, na amefanya sisi wote, jamii, familia, serikali, kuteseka kiakili kwamba tutafanya nini huyo mtu aweze kuachiliwa. Na ni mtu ambaye anataka pesa ya kura au kutoa jasho lake. Tunataka hizo sheria zipitishwe na huyo mtu awekwe mahali ambapo anafaa kukaa bila kurudi kwa wananchi.
Sasa jukumu letu kama wananchi kwamba hawa vijana ambao wametoroka manyumbani kwao, hamjui wako wapi, mara wametokea, mpashe polisi habari tuweze kuwachunguza. Jukumu yako ni kuja kutuambia fulani, mtoto wa fulani tunajua siku nyingi hajulikani mahali alipo, amerudi, alafu tuachie kazi ni sisi.